Mwingine tena tunakukaribisha, kuna show za kibabe zinakwenda kupigwa nyakati hizi, ni hapa hapa Data Sports. Jina langu naitwa Cisco, ni mwamba kweli kweli kutoka kwenye milima Uluguru, Morogoro, mji Kasoro Bahari. Niko naye Florence Renatus, mwamba huyo kutoka Usukumani, Mwanza, Tanzania. Njoo tukujuze nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Tunasimamia haki, usawa na weredi wa kazi zetu hapa. Ukiona upande wako umeegemea, basi jua upande wako uko sahihi. Ukiona upande wako hujaegemewa, basi jua hauko sahihi. Cha msingi tuungane ili kulisukuma gurudumu hili la mpira wa miguu likawe sawa sawia kweli kweli. Sasa taarifa ambazo tuko nazo nyakati hizi, ziko taarifa za timu takriban tano zimeungana na klabu ya Yanga, ambayo ukiunganisha klabu ya Yanga zinakuwa timu sita ambazo zenyewe kwa maana ya kwamba haziridhishwi na mwenendo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, jinsi ambavyo maamuzi yanafanywa kwenye viwanja kadha wa kadha. Ziko timu tatu, taarifa zinaeleza kwamba wameshaandika barua, lakini taarifa ya kusikitisha, bodi ya ligi wamesema hakuna barua ambayo wameipokea. Sasa mimi pamoja na Florence Renatus tutakwenda kukupa ukweli na undani wa taarifa hii. Cha kufanya ni kuwa nasi tu sako kwa bako, ili uselelee matangazo yetu jadidi kweli kweli, yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Jaba Air Solutions International Trade, mabingwa hawa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno ukiwa nao, kwa sababu mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi bwana, gharama zao ni nafuu, yani kitonga mseleleko. Agiza na Jaba mzigo wako ili ujionee utofauti. Florence Renatus, habari za wakati huu?
Habari ni nzuri, Mungu ni mwema, tuko hai, tuna afya njema, tumetukanwa sana, kwa tuko tayari tena kutukana kwa ajili ya kusema ukweli.
Ndio. Yes. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Yes. Na kwenye maisha ukizungumza ukweli hakuna atakayekupenda mdogo wangu.
Mm.
Hivyo nakusii endelea kusimamia ukweli, uwazi na usawa kwenye kila kitu.
Mhm.
Yaani Yanga akizingua mpige kweli kweli, Yanga amezingua. Unanipata vizuri eh?
Mm.
Kwa sababu hata Yanga wakikusema, lakini wakienda wenyewe wakikaa wakijadiliana wawili watatu, wanaona kweli tumefanyaje?
Mm.
Tumezingua. Simba akizingua mpige kweli kweli kama amezingua. Alafu wenyewe wakikaa watakutukana, lakini wakikaa wenyewe wanasema of course, lakini kweli tumefanyaje? Bodi ya sisi tunazungumza mpira. Kwa hiyo mamlaka yoyote iwe klabu iwe mamlaka itakapozingua ni lazima tuipige kwa kuiambia ukweli, kwa sababu ukweli unaponya na ukweli umeweka mtu huru.
Mhm. Mm.
Florence Renatus, uko vizuri?
Kwa poa.
Sawa.
Ulikuwa unanipa ushauri? Ah, sawa.
Yes, na kushauri kwa sababu kuna nyakati
Na leo nimeshauriwa tena kabla wewe kunishauri. Na mtu akaniambia usichanganye mapenzi na umaskini. Utakufa vibaya na kuhurumia.
utakufa vibaya. Yes. Ukichanganya mapenzi na umaskini watu watakuhurumia kaka, kwa sababu utakufa vibaya.
Kwa hiyo sasa hivi mpaka sasa hivi nimeshashauriwa mara mbili. Haya, tuendelee.
Bana, sasa ziko taarifa za timu tano ukichanganya na Yanga zinakuwa timu sita, zenyewe haziridhishwi na mwenendo na usimamizi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, hasa kwenye maamuzi kadha wa kadha yakiwemo ya waamuzi viwanjani, lakini maamuzi yanayotokana na kutowafaidisha wao na kufaidisha timu nyingine ambazo imekuwa kero kubwa kwa baadhi ya timu hapa nchini Tanzania. Sasa miongoni mwa timu hizo ni Young Africans ambao wao walishakwisha andika barua kwa bodi ya ligi na TFF, lakini kupuuzwa na kutojibiwa chochote na mamlaka husika, na hivyo mamlaka kutumia majibavu yao ili kutatua mambo hayo kadha wa kadha na kutupilia mbali kanuni za soka pamoja na sheria ambazo zimewekwa.
Mm.
Sasa klabu pia ya Singida Black Stars na wao wameandika malalamiko yao. Sasa baada ya kuandika malalamiko kuyapeleka bodi ya ligi na sehemu stahiki, of course wamesema wamepeleka sehemu husika. Sasa tutakwenda kumsikiliza afisa habari hapa wa Singida, alafu tutarejea tena hapa kujadili kile ambacho kimejibiwa na bodi ya ligi.
Mm.
Moja kwa moja tukamsikilize Masanza, afisa habari wa Singida Black Stars. Hapa aliunguruma vizuri kweli kweli.
Msimamo ambao tumeeleza kwenye barua ambao tumeshawasilisha ni kwamba kwanza tunaomba madai yetu yachunguzwe na yafanyiwe maamuzi kwa maana ya kutupatia majibu kuhusiana na kile ambacho tunakilalamikia baada ya kuwasilisha malalamiko yetu hayo na mwamuzi husika. Tunataka kuona hatua zikichukuliwa, lakini pia pamoja na waamuzi wengine ambao wamekuwa wakitiliwa shaka na wenye rekodi chafu wasihusike kwenye michezo yetu mpaka pale tutakapopata taarifa kamili au uchunguzi wao utakapokuwa umekamilika. Kwa hiyo msimamo wetu ni kwamba hayo yakifanyika na tukaridhika, basi Tunaweza tukafikiria vinginevyo, lakini endapo hayatafanyika, basi Singida Black Stars tutajitoa kwenye mashindano yote mpaka pale ambapo tutaona ligi pamoja na mashindano mengine yanafanyika kwa mujibu wa kanuni na sheria.
Yaani unataka kutueleza kwamba kwa malalamiko hayo ambayo ameyatoa, kama hayatofanyiwa kazi, mnajiondoa kwenye mashindano yote ambayo mnashiriki kwa hivi sasa?
Very loud and clear. Kama yasipofanyiwa kazi, sio barua kujibiwa, hatuwezi kuiagiza mamlaka. Sisi tumetuma malalamiko yetu na tumewasilisha concern zetu ambazo tuko nazo, na tunatarajia, tunafahamu utendaji wa bodi ya ligi, tunaheshimu sana utendaji wa TFF na tuna imani kubwa sana kusema ukweli, lakini endapo sintofahamu hizi zikaendelea kujitokeza na hatujapatiwa majibu bado, basi msimamo wetu kama klabu tutakuja kujiondoa kwenye mashindano yote, potelea mbali, twende hata Zanzibar au kokote ambapo tunaweza tukaenda kushiriki.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo kupitia afisa habari wa Singida Black Stars wamezungumza kutofurahishwa na maamuzi ya mwamuzi Elly Sasii kwenye mchezo wao wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo mwamuzi huyo ilionekana kuwanyonga, kuwadidimiza, kuwaumiza vijana hawa wa Singida Black Stars. Penalti mbili za wazi kama si tatu wakanyimwa, lakini maamuzi mengine pia yanaonyeshwa hawakuridhishwa nayo, jambo ambalo lilitoa pia baadhi ya wachezaji wao mchezoni na kufanya vitendo ambavyo si vya kiungwana, ikiwemo Jonathan Sowah. Mwisho wa siku bwana akaambulia kupigwa na mashabiki na yeye pia kuanza kurejesha kitu ambacho si sawa. Lakini yote haya unaweza kusema kwa lugha nyepesi kwamba mwamuzi alichangia kuwatoa mchezoni.
Nilikuwa na kalia taarifa moja ya bunge.
Florence Renatus.
Naibu waziri wa michezo Hamisi Mwinjuma alikuwa na kwenye yale maswali na majibu aliweza kuulizwa na naibu spika kuhusiana na dabi ya Kariakoo.
Yes.
Amesema dabi ipo, mahasimu wao Simba wako tayari kucheza, Simba Sports Club yuko tayari kucheza dhidi ya mahasimu wake Young Africans. Kwa hiyo amejibu hivyo serikali. Kitaja bunge ni muhimili mwingine wa nchi, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ameweza kuijibu hivyo kwamba dabi ipo na itachezwa. Sio mimi, Hamisi Mwinjuma naibu waziri wa michezo ndo ameweza kujibu hivyo.
Hapo hapo kwa naibu waziri wa michezo kujibu hivyo, mimi binafsi naona yuko sawa, kwa sababu yeye si anasikiliza mamlaka zinazohusika kwa maana ya bodi ya ligi.
Yeah, sure.
Sasa kama bodi imewapuuza klabu ya Yanga kuto kuwasikiliza, wameweka msimamo hupo, manake bodi ndio yenye mamlaka. Kwa hiyo kama bodi imesema na yeye ameulizwa pale, na nafikiri na naibu spika ndio alimuuliza, naye akajibu ipo, kwa sababu si bodi imesema mchezo upo.
Yeah.
Lakini pia huenda amesema kama shabiki, ikumbukwe yeye ni shabiki pia wa klabu ya Wekundu ya Msimbazi Simba, hili linafahamika. Kwa hiyo kuna namna pia ambayo amezungumza kama shabiki, lakini sisi ambao vyanzo vyetu pia viko makini kuchunguza taarifa hizi, kinachoelezwa ni kwamba bado shughuli ni ngumu kwa upande wa Young Africans kupeleka timu tarehe 15, na viongozi wanaendelea pia kujadiliana kuhusiana na nini sasa kifanyike baada ya wao kutopeleka timu tarehe 15. Yako maamuzi ya kusikitisha mno, na kupa hizi taarifa ishi nazo, huenda tukashuhudia mambo ambayo ya kushtusha mno kwenye ligi yetu na mpira wetu wa Tanzania. Tujiandae kisaikolojia. Young Africans, kwa taarifa ambazo niko nazo, kama kweli watafanya haya niliyoyasikia ni hatari. Tuendelee tu kusubiri.
Mimi naona dabi isipochezwa, yani ikitokea Yanga hajapeleka timu uwanjani, ili bodi ya ligi waliweke akilini.
Yes.
Ikitokea Yanga hawatopeleka timu uwanjani kwenye mchezo dhidi ya Simba tarehe 15, mambo yatakuwa mabaya zaidi, tofauti hata mambo yalivyokuwa tarehe 8.
Yeah.
Ili tuliweke sana akilini.
Very sure. Ndio maana nimekuambia tujiandae kisaikolojia.
Yani bodi ya ligi wakiona mpaka imefika tarehe 15 hawajakaa chini kuzungumza na yani kujua namna gani wanatatua ili jambo likaisha, Yanga isipopeleka timu uwanjani mambo yatakuwa mabaya zaidi tofauti na yalivyokuwa mwanzo.
Okay.
Sio, unaelewa vizuri eh?
Na kuelewa vizuri Florence Lenatus.
Unajua jana tulikuwa na meneja hapa, kama unakumbuka, tulikuwa tunapiga naye story, akasema moja ya kitu ambacho amekishuhudia kutoka kwenye bodi ya ligi, viongozi wao hawana uweledi wa kuzungumza vizuri na waandishi wa habari, hasa wanapowauliza kuhusiana na dabi ya Kariakoo.
Yeah. Yeah.
Unanielewa vizuri eh?
Yes.
Tokea tukio ambalo liliweza kutokea juzi, Steven Mguto mwenyekiti anaulizwa, anasema wewe waache waendelee na hizo nani zao za hatuchezi, ila sisi tunachojua mchezo upo.
Wache tuendelee na tucheze sisi tunachojua dabi ipo.
Lakini angekuwa kiongozi mwenye weledi wa kuzungumza vizuri na waandishi wa habari, pengine majibu yake angekuwa kwamba yasi, tumeshaona walichokiandika Young Africans, hatuchezi, na sisi kama viongozi Tumeshafanya mchakato 1 2 3 kujua ni nini ambacho kimewafanya hawataki kucheza ule mchezo. Tuangalie namna gani ambavyo tunaweza tukakaa nao chini tukayaseto mambo ili mechi iwepo. Yaani hamna ueledi huo wa kuzungumza.
Hiyo ni kauli moja ya kishujaa nzuri sana ambayo imejitosheleza.
Ni kauli ambayo pengine Steven Mguto angeitamka hivyo kwa waandishi wa habari.
Yeah.
Mimi ninavyojua uandishi wetu wa habari ulivyo, tungekosa maswali ya kufanyaje, ya kumuuliza. Si unanielewa?
Yes.
Lakini pia ingeondoa ile inasema ni yani ile neno, yani ile taharuki ambayo Young Africans wanayo. Yani hatuchezi, lakini mpaka leo hujamsikia kiongozi yote wa bodi ya ligi anakuambia toka lile tukio litokee, tumejaribu kukaa na Young Africans. Sijui tunaelewana vizuri sisi ko. Hamna kiongozi yote wa bodi ya ligi umeshamsikia anazungumza hivyo. So wanashirikiana na TFF.
Yeah.
Sasa angalia sasa akili za viongozi zetu jinsi zilivyo. Sawa? Yaani hamna yeyote ambaye ametoka kwenye vyombo vya habari alipoulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na dabi ya Kariakoo, ukamsikia anakuambia tumekaa tumejaribu hata neno, yani hata subiri sisi, hata neno tumejaribu kukaa na Young Africans kuzungumza nao tujue tatizo ni nini.
Anazungumza maneno labda ya busara. Yeah, labda mfano tu.
Sisi kama viongozi tunaongoza mpira, lakini hata hicho hawajakifanya. Ila walichokifanya ni maamuzi yao kama viongozi wanaongoza soka la Tanzania,
Yeah.
kwamba tumeshaamua mechi ni tarehe 15 na itakuwa hivyo. Maanake ni kwamba hakuna uweledi wa kiutendaji katika organization kwa maana ya bodi ya ligi wanaoshirikiana na TFF.
Yes.
Sisi sawa hatujasoma sana, lakini zinapofika issue za organization tunajua tatizo linapotokea kwenye organization, hasa tatizo ambalo linagusa umma kwa asilimia kubwa sana, namna gani ambavyo mnapaswa kuweza kulitendea haki, muhakikishe ya kuwa mnalipunguza au mnaondoa taharuki ambayo iko baina ya watu wote.
Yeah.
Yanga Sports Club iko chini ya bodi ya ligi kuu ya nchini Tanzania.
Okay. Yes.
Yanga Sports Club iko chini ya shirikisho la soka la nchini Tanzania kwa maana ya TFF. Yanga ni kama timu zingine zote za ligi kuu ya Tanzania bara, kwa maana wote wapo chini ya mamlaka zinazoongoza mpira wa miguu.
Sawa.
Yaani hawa walikuwa na uwezo wa kuwahendo Yanga tokea mwanzo sana mpaka sasa hivi Yanga amefikia hatua kutengeneza jezi za hatuchezi, uliziona zinafika mpaka Spain. Kwa hiyo sasa hivi kuna watu wako Ulaya, wako wapi huko, wanajua ya kwamba kuna timu inaitwa Yanga imesema ya kwamba haitocheza mechi yake ya tarehe 15. That's why Yanga kwambia Cisco, wanaona kama ni jambo la kawaida sana wao kama mamlaka. Sisi tukikaa tukazungumza tunaonekana tuna upendeleo, lakini mimi Florence Renatus nitazungumza ukweli mpaka mwisho wa hili jambo ambako litaweza kufika. Na ukweli ni kwamba ikitokea Yanga asipeleke timu tarehe 15, mambo yatakuwa mabaya zaidi tofauti na wanavyofikiri.
Na Florence Renatus, mimi cha kuongezea kwenye hayo mazuri na mengi ambayo umeyazungumza ni kwamba tulikofikia hapa pia ni kwa sababu ya kauli mbovu za viongozi ambao wameshika mamlaka kadha wa kadha.
That's all. That's all.
Kwa sababu nikwambie tu, miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kuweka sawa jambo lolote ni kauli zako. Mimi nina hasira kwa sababu jana ulinidhulumu shilingi 20,000 yangu Florence Renatus, na kuja asubuhi kazini hapa na jaribu kuna kuangalia ni kwa namna gani Florence ananichukulia mimi mpumbavu.
Yes.
Yaani cha kwanza naona mimi mjinga. Kwa nini ananidhulumu? Kwa nini asiniombe? Unanipata vizuri eh? Kwenye zile hasira zangu nasema yule si mjinga, ametokea zake Morogoro mshamba mshamba, hata kuvuka barabara hajui. Wacha sisi tumuonyeshe namna ambavyo tunaishi hapa mjini. Hizo ni kauli ambazo ni za kishujaa. Lakini ikitokea Florence Renatus ukaniambia kwamba bwana jana unajua kwa nini nimuibia jamaa? Jana nilikuwa nimekamatika, nilikuwa sina hela, nilikuwa nimechukua, lakini mimi nitazungumza na jamaa, tutayamaliza. Ile kauli inaweza kaenda kaponya moyo wangu.
Yes.
Toka mara ya kwanza rais wa shirikisho wakati anazungumza zile kauli ambazo si za kiungwana, haina haja ya kuzirudia kwa sababu kila mtu anazifahamu, au bodi ya ligi. Tazama matatizo hasa yanaanzia baada ya viongozi kuzungumza.
Yes. Na nafikiri utakuwa umenielewa vizuri.
Kama unakuwa na kumbukumbu vizuri, ndio maana nakwambia kauli zinajenga na kubomoa. Tazama mambo ya dabi yanapoibuka, yani kila kiongozi wa bodi ya ligi ama taifa akizungumza ndio mijadala inakuwa mingi mikubwa. Amezungumza Mguto juzi hapa, umeelewa vizuri? Ndio leo kumekuwa na mijadala mikubwa ya timu nyingine kuungana na Yanga kwamba kutoridhishwa na uendeshaji wa ligi na vitu vingine.
Yeah.
Ni kwa nini? Ndio kile ambacho amekisema, lugha mbovu. Mfano tu mdogo, unanipata vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Ya kiongozi wa bodi unawekewa maiki. Kwa Mguto pia umri umekwenda, umeelewa vizuri?
Sawa.
Sio kila kitu cha kuzungumza. Umeelewa? Ndio maana kuna watu wa habari, waacha kina Kalimu wazungumzie haya mambo.
Yes.
Unanipata vizuri?
Yeah.
We mzee wangu ukijua sema mimi sina cha kuzungumza. Yuko afisa habari nafikiri wa bodi ya ligi, yeye mkimpata atatoa taarifa nini Kamili. Ni kueleza kitu kimoja, miongoni mwa watu ambao wanazungumza ni kuwasikiliza vizuri pasipokuwa kuegemea upande wowote. Karim Boy Plus ni miongoni mwa mtu ambaye Boimanda anazungumza vitu smart sana, aingiaji kwenye mitego ambayo anajua itakuja kumfunga leo na kesho, tofautisha na wazee wetu.
Yeah. Yeah. Si mwandishi wa habari mwenzetu?
Unanipata vizuri eh?
Yes, yeah.
Ndio maana nakwambiaje, lugha ya yule mzee ingekuwa nzuri ile siku ingeenda kuwainua tena wanayanga tena, kwa sababu Simba amepoteza ubingwa wa shirikisho, hata kidogo angeenda kuona okay, tuwafikirie, kwa sababu ukweli ni kwamba bodi ya ligi imekosea Florence Leatus. Hivi imagine angeulizwa nani ndugu yetu mwenyekiti wetu Mguto angesema tu bana, taarifa za Yanga kutocheza tunazisikia, tunaziona, lakini nafikiri dabi iko tarehe 15. Lakini kabla tarehe 15 mengi yametokea. Sasa hatuwezi kuzungumza yalotokea kwa sababu lengo letu ni kutengeneza mpira wetu. Nafikiri tutawatafuta Yanga kwa sababu ni wanetu, sisi ndio baba zao. Tutawakalisha chini kama watoto wetu, tuwaambie, watueleze kinaga ubaga nini hasa kinawasibu. Nafikiri ni tatizo dogo sana, tunaweza tukashirikisha hata mamlaka mbili tatu kwa ajili ya kulitatua hili. Nafikiri maandalizi yaendelee, Yanga ni waungwana, tutalimaliza hili tarehe 15. Naamini kutakuwa na kitu kizuri, lakini Yanga wenyewe watafurahia namna ambavyo tutakwenda kuzungumza nao na watawapa taarifa. Umeelewa vizuri? Maneno fulani very tricky.
Nakuelewa sisi.
Hata tunasema okay, sasa je, tunanielewa? Yani kuna namna mtu unavimba unaona hivi ndivyo tulivyokuwa sisi tunataka, tunapewa heshima yetu. Lakini maneno haya ndio yanaendelea kuiumiza Yanga, inaenda pia kuchechea chuki, inaenda pia kuchechea, yani wengine wanaonekana kama vile yani ni wapumbavu, hawana akili, yani watu yani hawana thamani.
Yeah.
Kwa hiyo inaenda kuwaumiza, na wakitazama Young Africans wanajiona wao wana mchango mkubwa kwenye mpira wa nchi, na sio wanajiona, huo ndio ukweli, kwa sababu Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zina mashabiki wengi. Sasa mashabiki ndio wapenda soka, kwa hiyo wao wana mchango mkubwa.
Yeah. Imeshakuwa ni uadui wa mashabiki wa Yanga na wanachama wao na timu nzima against mamlaka zinazoongoza mpira wa miguu.
Yes.
Sio jambo zuri sana.
Okay.
Of course ukiliweka kwenye kioo hivi inafikirisha sana.
Yeah.
Unajua sisi siku tumeshaongea sana kuhusiana na dabi ya Kariakoo, nini ambacho kilitokea hivyo.
Yes.
Lakini ukiangalia tokea mwanzo sakata hili limeanza mpaka leo Cisco tulipoweza kufika, kitu pekee ambacho unaweza ukanoti kutokana na hili sakata la dabi kama ambavyo tumezungumza ni kauli ambazo zimekuwa zikizungumzwa na viongozi wa bodi ya ligi pamoja na mamlaka za soka ambazo hazina weledi.
Yeah. Na viongozi wa mamlaka. Yes.
Ndio kauli ambazo zimekuwa zikichochea hasira kubwa sana hasa kwa mashabiki wa Yanga pamoja na viongozi wao kutaka sana mchezo huu usiweze kufanyaje, usiweze kuchezwa.
Okay.
Yaani kauli ambazo wamekuwa, ndio maana nikakupa mfano mmoja, neno alilolizungumza meneja jana hapa na kusema ya kwamba hivi Mguto alipopelekewa maiki angesema tu kwamba kiukweli jamani, mpaka tulipoweza kufika ni kweli mchezo upo tarehe 15, ila Yanga tumeona yes wanaprint jezi zao za hatuchezi na vitu kama hivyo.
Tuona malalamiko yao. Yes.
Kwa hiyo tunachokifanya sisi kama taasisi kwa sasa hivi bado tunaendelea kupambana kuwashawishi Young Africans kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakaleta timu, kwa sababu jambo la dabi ya Kariakoo ni jambo ambalo kubwa sana nchini kwetu.
Tutakaa nao. Yes. Yes. Tunaweza tukalimaliza hili wakaleta timu. Yes.
Yaani ukisema Simba na Yanga umegusa maisha ya watu wengi sana. Kwenye wale milioni 60 na ngapi tuliopo, mimi nahisi hata milioni hiyo hiyo 60 wote umewagusa kwenye neno dabi ya Kariakoo. Unanielewa vizuri?
Very sure. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo TFF wasije wakaona kama hili na bodi ya ligi wasione kama hili ni jambo fulani hivi dogo sana. Ni jambo ambalo limebeba mambo mengi sana kwenye soka letu la Tanzania.
Yes.
Sisi tunavokaa chini hapa kupambana kila siku, tunajaribu kuona namna gani hichi kitu kinaweza kikamalizwa kwa amani, watu tukasahau hili jambo. Sawa sawa Cisco.
Yeah. Yes.
Tokea mwanzo lilivyoanza mpaka leo tulipofika, nimekuuliza swali lepesi. Uliwahi kumsikia kiongozi yeyote wa bodi ya ligi au wa TFF amesema ya kwamba kiukweli toka dabi ilivyoahirishwa mpaka leo tumepambana au tumejaribu kukaa na viongozi wa Yanga kuzungumza nao, imeshindikana?
Yeah.
Ulishasikia kauli kama hiyo?
Hapana.
Hamna kauli kama hiyo, si ndio? Kwa sababu Yanga ndo anajihisi anaonewa katika hili jambo. It's okay. So unanielewa vizuri Cisco. Lazima mfeel the same pain ambayo Yanga anaifeel kwa sasa hivi.
Yeah.
As the leader, hebu kaa kwenye nafasi ya Young Africans, alafu wa feel Young Africans namna gani wanajifeel right now. Kwa hiyo ukishakaa tu kwenye hiyo position yao, unaanza kuona kwamba kweli kuna haja ya kukaa chini kuzungumza nao. Hamna kiongozi yoyote aliyewahi kutoka akakwambia Cisco au tukaona taarifa ya kwamba Mguto au nani amekaa kujaribu kuzungumza na viongozi wa Yanga kuliweka hili sawa, imeshindikana. Kila kiongozi anapotoka kuja kwenye vyombo vya habari anazungumza kauli ambazo zinawaonesha Young Africans au zinawafanya Young Africans waone wanazidi kuegemewa. Yaani Mguto alivyosema wewe aje tu na t-shirt zao za hatuchezi, sisi tumeshapanga mchezo sisi tarehe 15. Maana yake ni kwamba we don't care concern about Yanga, We are focused kwenye mechi ambayo inakuja mbele yetu. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah.
Yaani maana yake ni kwamba yaani huku mmeziba sikio, hamsikii chochote.
Lugha nyepesi, Yanga watajijua wenyewe.
Ehe, watajijua wenyewe. Sisi sasa tumefocus huku mbele.
Yeah.
Leo kuna mtu mmoja alikuwa nilikuwa mtandaoni akaandika akasema hamna kipindi ambacho ligi yetu imeendeshwa ovyo kama msimu huu. Unaweza ukamuelewa huyu mtu.
Very sure.
Yes, yani hamna kipindi ambacho ligi yetu imeendeshwa ovyo kama msimu huu.
Namuelewa vizuri. Yeah. Yeah.
Of course mimi nishasema hivi, inahitaji akili kubwa sana kutuelewa mimi na wewe tunapokuwa tunazungumza hapo. Ukiweka hisia zako huwezi kutuelewa. Unaelewa vizuri?
Yaani ngoja nikwambie na ukatishe hapo, una mtindo wa kusahau maneno ya kumbuka ilipoishia.
Ehe.
Kama unataka uangalie Data Sports, we ni Yanga, we ni Simba ama timu yoyote, ondoa ushabiki.
Sure.
Ili utuelewe tunachokiongea, toa ushabiki. Yaani ule ushabiki wako mimi Yanga da, mimi Simba, uweke pembeni. Umeelewa vizuri eh? Weka akili ya mpira. Sisi tunahitaji akili ya mpira yenye kuelewa na kujua hili liko sawa haliko, sababu sisi hatuzungumzi kwa miemko wala hatuzungumzi kwa ajili ya kumfurahisha mtu. Tunazungumza taratibu za mpira na mambo yanavyotakiwa kuwa.
Sasa leo mfano, so unaona hichi kilichotokea, sijui timu tano zinataka sijui kujitoa, sijui kutocheza michezo.
Yes.
Of course mamlaka haziwezi kukubali. Mimi si siku tunajua masuala ya organization haya.
Ni kweli. Yeah.
Huwezi ukaulizwa ukakubali moja kwa moja. Si unanielewa? Kwani matukio mangapi yametokea kwenye hizi Simba na Yanga? Alikaa juzi kati Aziz Ki inatolewa story kwamba mechi yake ya mwisho aliojiwa na kipindi cha Azam akakataa kabisa kwamba so
Yes. Mwenyewe alikataa. Na mimi hapo hapo ndo nilikuwa nataka nikuulize swali. Nilikuwa nikuulize swali hapo hapo kabla hujajibu vizuri, kwa sababu huenda ukajibu juu juu na nikakuuliza swali ukajibu vizuri kabisa, kwa sababu utajibu kulingana na swali ambalo nakuuliza.
Sawa.
Tulimsikiliza Masanza hapo wakati tunaanza kipindi, alizungumza kwamba wao hawatashiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara wala mashindano yoyote, na wako tayari hata kuhamia visiwani Zanzibar kwa sababu wanatumia fedha nyingi kuwekeza, lakini bado ligi yetu imekuwa na usimamizi mbovu mno. Umeelewa vizuri eh? Amezungumza maneno mengi na ametaka pia haki itendeke kwa mwamuzi aliyewanyima ushindi ama kuwanyima kile ambacho wanahisi wao walistahili.
Sawa.
Wananipata vizuri, lakini kuna hiyo taarifa ya timu tano, miongoni mwao ni Singida, ukijumlisha na Yanga ambao toka zamani wao na msimamo wao huo, zinakuwa timu sita. Lakini taarifa sasa ambayo ni mbaya, bodi ya ligi yenyewe imesema haijapokea chochote. Sasa mimi hapa nasubiri kuona, nasubiri hizi propaganda zipo kwenye timu ama bodi ya ligi ndio tia propaganda, kwa sababu si dhambi tukiongea ukweli. Ishawahi kutokea bodi ya ligi wakakana taarifa yao, naikumbuka kwenye swali la dabi, issue Yanga na dabi, unafahamu Unaelewa vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo mimi pia napata mashaka au nachelea kuamini ya kwamba kweli kuna timu zimecomplain au hazija complain.
Nakuelewa. Okay.
Kwa sababu gani? Hizi mamlaka zetu kuna nyakati pia huwa zinakanusha hata mambo ya ukweli. Kuna wakati wanaandika wao barua, wanaandika wao vitu au wanasema vitu afu wanakuja wanafanyaje? Wanavikana. Ikumbuka hata mzee Mguto alishawahi kusemaga dabi ipo asubuhi saa 4, baadaye wakatoa taarifa. Kwa hiyo pia inanipa ngumu kuamini kama hizo timu zimetoa ama hazijatoa, kabla ya kupata mtazamo wako. Na wewe jambo hili jinsi lilivyokaa, kwa sababu tunaendelea pia kulifanyia uchunguzi ili tulilete hapa likiwa zima zima. Kwako unalionaje? Mimi naona limekaa hivyo.
Cisco, nikwambie kitu kimoja. Aliyeniandikia SMS leo, leo ujumbe niliouona leo kupitia mtandao wa kijamii, mtu aliyesema kwamba aliandika kwamba hamna tena ni mtandao wa X, akasema kwamba hamna kipindi ambacho ligi yetu imeendeshwa ovyo kama msimu huu.
Yeah.
Si unanielewa vizuri?
Na kupata vizuri.
Yaani katika asilimia kubwa za utendaji kazi wa bodi ya ligi msimu 2024, msimu 2025 umekuwa mbaya sana kwa upande wao.
Yeah.
Matukio mengi sana ya ovyo, matukio ambayo kana hayajafanyika kwa bahati mbaya, ni makusudi kabisa, yameathiri sana ubora wa bodi ya ligi ambao tumekuwa tukiupongeza kila siku.
Yes. Yeah.
Tunaelewa vizuri.
Yes.
Watu, bodi ya ligi inapaswa kukumbuka ya kuwa hii ligi inaendeshwa kibiashara pia. Kuna wawekezaji wengi sana ambao wamewekeza fedha nyingi sana. Kuna Azam, kuna NBC, kuna sijui TBC na wengine wote ambao wamewekeza fedha kwenye hii ligi.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini kuna wawekezaji wameweka fedha katika vilabu ambavyo vinashiriki ligi ya Tanzania.
Yeah. Vilabu.
Si unanielewa vizuri?
Ni kweli. Yes.
Lakini kuna wawekezaji ambao wanatamani kuona msimu 2025 26 wanakuja kuwekeza katika ligi hii Cisco. Si unanielewa vizuri?
Yeah, ni kweli. Yes.
Sasa ndio hii ligi ambayo kwa sasa hivi matukio yamekuwa ni mengi na ya ovyo kwa Kwa asilimia kubwa sana matukio ambayo yanatokea sio kwa bahati mbaya, ni kwa maksudi na anaonekana dhahiri shairi kabisa Cisco. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Sasa kuna nguvu kubwa ambayo mtakuja kuhitaji ya kumshawishi mfanyabiashara ambaye amefocus katika kupata profit msimu ujao, hajawekeze katika aina hii ya ligi ambayo matukio yamekuwa ni mengi na utendaji kazi wa bodi ya ligi hauonekani kwa asilimia kubwa sana. Sakata la dabi ya Kariakoo limeondoka na vitu vingi sana na yani imechafua sana nani ligi yetu ya Tanzania.
Image ya ligi yetu, yes.
Si unanielewa vizuri? Sasa hawa wanaongana na bodi ya ligi ya kwamba hawajui hizo timu. It's okay. Mimi kwenye organization ninajua hayo mambo. As a PRO, asa ameulizwa Karim Boimanda akasema hawajapokea taarifa yoyote. It's okay, hawezi kukiri hicho kitu. Si unanielewa vizuri Cisco? Lakini siku zinavyozidi kwenda utakuja ushangae ni kweli kumbe ile taarifa ilikuwa ni ya ukweli Cisco. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo unapaswa kuweka akilini.
Yeah.
Kwenye masuala ya organization hii PRO, hauwezi ukatoka ukaenda ukazungumza na kusema ya kwamba yes ni kweli tumepokea taarifa 1 2 3.
Yes.
No. Sawa, hii ili kuondoa taharuki una uwezo wa kuikana hiyo taarifa Cisco. Si unanielewa vizuri eh?
Okay. Na kupata vizuri.
Lakini haya yote yametokana na nini? Tunaanzia hapa Cisco. Yaani leo tunafikia hadi hatua ya kusikia tu taarifa za kwamba kuna timu zinahitaji kujitoa kutokushiriki michezo kadhaa. Unadhani ya kwamba wanataka kufanya hicho kitu kwa bahati mbaya? Labda tuseme ni ukweli. Hapana, ni kutokana na mfululizo wa matukio ambayo yamekuwa yakitokea katika ligi yetu.
Okay.
Mimi leo naomba niulize swali kwa mshabiki yeyote wa Simba ambaye anatutazama sasa hivi. Sawa Cisco?
Yeah.
Akae kwenye position ya Young Africans. Akae kwenye position ya Mashujaa. Akae kwenye position ya Pamba Jiji.
Yeah.
Akae kwenye position ya Namungo. Akae kwenye position ya Singida Black Stars. Nimempa timu hizo tu. Ajiweke kwenye position ya JKT Tanzania. Mshabiki yoyote wa Simba afili ya kwamba, yani moja ya kitu ambacho kwenye maisha ya binadamu unaambiwa before sijakufanyia kitu Cisco, kaa kwenye hiyo position yangu Cisco.
Yeah.
Alafu sasa fikiria sasa hicho kitu ambacho nataka nije nikufanyie ndio mimi nataka nijifanyie.
Swali moja hivi la mtego sana.
Yes Cisco. Yale maumivu au furaha ambayo utaipata ndicho ambacho atakipata mwenzio. Shabiki wa Simba anayejua mpira vizuri, sio shabiki oya oya. Sio, unanielewa vizuri Cisco? Cha msingi Simba, achana na huyo shabiki. Mshabiki ambaye anaujua mpira vizuri, tuzungumze naye sasa hivi. Namuuliza maswali. Sawa Cisco, si unaujua mpira vizuri? Si unafurahia Simba yako kupata matokeo? Unaumia pia kuwaona baadhi ya wachambuzi wakionekana kuiponda timu yenu kwenye ukweli ambao hautaki uweze kuusikia.
Yeah.
Kaa kwenye position ya Namungo. Mkumbuke Jafet Smart. Imagine wewe ndo shabiki wa Namungo, Jafet Smart kafanya yale mambo. Kaa kwenye position ya mwanetu Kefa Kayombo. Kaa tu kwenye ile position. Wewe ndo umeonewa, wewe ndo timu Mashujaa. Kaa kwenye hiyo position. Hebu kaa kwenye position ya JKT Tanzania, tuta la Shomari Kapombe. Kaa tu kwenye hiyo position. Feel the same pain JKT waliweza kuipata. Kaa kwenye position ya timu yako kuahirisha kwenda kucheza mchezo kwa sababu au kufanya mazoezi ya nusu saa mliojiandaa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Yaani siku tano mlijiandaa, mazoezi ya nusu saa yakawanyima nyie kwenda kucheza mechi. Kaa kwenye hiyo position. Maanake kaa kwenye position ya Yanga. Feel the same pain ambayo Yanga wana feel. So unanielewa vizuri Cisco?
Na kupata vizuri.
Nenda kakae kwenye position ya goli la Pamba walionyimwa kule Mwanza. Kaa kwenye ile position. Kaa kwenye position ya juzi penalti mbili unanyimwa. Yaani kaa kwenye ile position ya Singida Black Stars. Feel nini ambacho Singida walikuwa wanajisikia. Alafu ukiwa ni mtu mzima ambaye unaelewa nini nazungumza, ndio maana mimi nasemaga sijisifii, ila pia unahitaji weledi kuweza kunielewa vizuri. Sio kwamba tunaponda, tunaelimishana. Unaelewa vizuri Cisco?
Sawa.
Hebu kaa kwenye hizo position ambazo mimi nimekwambia. Feel hiyo, yaani weka tu kwenye hiyo position, fikiria hayo maumivu ambayo umeweza kuyapokea. Yapokee hivyo hivyo, afu yafikirie. Hivyo ndivyo ambavyo timu zingine zinaumia. Hivyo hivyo. Yaani ukisha feel hayo maumivu, hivyo hivyo ondoa tu ushabiki wako uliojiwekea.
Yeah.
Alafu sema mimi ni shabiki wa Mashujaa. Fikiria kile ambacho Simba alifanyiwa. Jisikie utakuwa unajisikiaje sasa hivi. Hebu fikiria mimi ni shabiki wa Pamba, nilinyimwa goli halali kwa sababu ya wachezaji wangu kugombana.
Mimi shabiki wa Singida Black Stars.
Mimi ni shabiki wa Singida. So mbili za Soa.
Nilinyimwa penalti za halali mbili.
Hebu fikiria tu mimi ni shabiki wa Singida, sasa hivi nitakuwa najisikiaje? Hebu mimi ni shabiki wa Yanga. Mwenzetu akuleta timu eti kwa sababu akufanya mazoezi ya mwisho.
Hakufanya mazoezi.
Kaa tu kwenye hayo.
Unanielewa vizuri? Mbaya zaidi wenye mamlaka yao kwenye hizi timu of course wanafanya kazi nzuri, maana wao si nani, si mashabiki wa hizo timu.
Bwana
Wanawaonyesha kwamba wako sahihi au wanaolalamika wako sahihi, ni vitu kama hivyo. Lakini ukiwa ni mtu mzima, weka ubinadamu, kaa kwenye hizo nafasi, alafu ndio utaelewa kwa nini sisi leo tunapiga kelele sana kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yanaichafua ligi yetu.
Florence Lenatus.
Hizi Cisco, hizi ni skendo.
Yeah. Ndio.
Si unanielewa vizuri? Hizi ni skendo mbaya kwenye organization kwa maana ya bodi ya ligi. Msimu huu utendaji wao wa kazi umekuwa mbovu na ni mbovu sana, na umesababishwa na matukio mengi ambayo ameyafanya Simba Sports Club. Mimi yani acha tu anichukie mashabiki wa Simba, ila ambaye anaelewa vizuri mpira atakuwa anaelewa Florence anazungumza nini.
Yeah.
Kwenye nyeupe mimi nanyoosha nyeupe, si unanielewa?
Nyeupe, nyeusi, nyeusi. Yes.
Hata ingekuwa ni Young Africans anafanya hivi vitendo ambavyo Simba anavifanya msimu huu, tungekuwa tunazungumza hivi hivi. Lengo ni kuokoa na sio kusifia. Walioshibishwa tumboni acha waendelee kusifia. Sisi ambao tumekataa kununuliwa tufanye kazi kwa weledi wetu, acha tunyooke hivi. Utendaji kazi mbovu wa bodi ya ligi msimu huu 2024-25 umechochewa sana na matukio mengi ambayo Simba Sports Club wameyafanya msimu huu, yakiongozwa na marefali ambao wameajiriwa na bodi ya ligi kuu ya Tanzania kuchezesha michezo ya Simba, akiwemo mmoja mwanetu kabisa Kefa Kayombo.
Sawa. Kefa Kayombo.
Huyu sitomsahau kwenye ligi yetu.
Bana Florence Renatus, mimi pia naendelea kutoa pongezi kwa Jaba Air Solutions, lakini Bati Quality kwa sababu hii ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana mfano wa kigae, na zile pia zenye matirio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Naendelea pia kuwakumbusha wote wenye taaluma mbalimbali hasa kutoa habari, usikubali kama we ni wa kiume ama wa kike, lakini hasa kwa sisi wa kiume usikubali pia kununuliwa taaluma yako ili tu ufurahishe tumbo lako, kwa sababu kuna nyakati utanunuliwa ili tu usaliti wanaume wako. Kwa hili.